And our thoughts and prayers with the family and friends of the victims. Now, President Uhuru Kenyatta has warned that some of the remarks by political leaders are likely to plant seeds of discord among Kenyans and plunge the country into chaos. Now, the president has cautioned leaders to watch their utterances and what they say in public, especially to the youth. And speaking from Western Kenya, Deputy President William Ruto and CORD co-principal Moses Wetang'ula expressed optimism that members of the National Assembly and Senate will next week approve the team of 14 that has been nominated to spearhead the Joint Parliamentary Select Committee to resolve the IEBC standoff.
President Uhuru Kenyatta was in Nyeri County to attend the funeral service of the late Hannah Wanjiru Matonge, the mother to Chief of Staff and Head of Civil Service Joseph Kinyua. As he spoke to mourners at Wamagana Stadium, the president expressed concern about some of the utterances from leaders that border on hate speech and incitement. Uhuru warned that leaders who engage in hate mongering will be held accountable for their utterances.
Sijui dunia hii yetu imebadilika kuwa dunia ya aina gani? Mambo yale ambaye tunaona yakitendeka, mambo yale ambaye tunaona binadamu akifanya binadamu mwenzake, mambo yale ambaye tunasikia viongozi wakinena mbele ya watoto, yastahili sisi zote tujiulize kama kweli tunataka kujenga Kenya.
Pili, mimi nataka niwahisi viongozi wa Jubilee, hasa wajumbe na masenators. Sisi lazima tuwe wale wa mbele, mstari wa mbele kulinda ulimi wetu. Lazima tusitumie ulimi wetu kuichoma Kenya. Tusitumie ulimi wetu kugawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya mtu mahali ametoka, kwa misingi ya dini.
As Uhuru consoled his chief of staff in Nyeri, Deputy President William Ruto pitched camp in Bungoma County. Ruto and a section of leaders from Bungoma, together with CORD Co-Principal Moses Wetang'ula, gathered at Chevosi Secondary School for the funeral service of the late Safres Wanyama, the mother to Webuye West MP Dan Wanyama. Ruto and Wetang'ula expressed optimism that the process to reform the National Electoral Body IEBC for free, fair and credible polls in August 2017 was on track.
Nafurahi you gentlemen in Jubilee have climbed down from your hardline positions to agree that we talk. Na sisi kama wana CORD na mimi kama kiongozi wa Ford Kenya nimetuma watu yangu wawili huko kuungana na wale Raila ametuma, wale ndugu yangu Kalonzo ametuma, kikundi cha watu 7 vile tulikubaliana.
Sisi kama serikali hatuna hardline. Sisi tulisema hii katiba tulipitisha tuifuate. Msitueleze ati twende tuongee mambo ya katiba msituni. Tuliwaambia twendeni tuongee kule bunge na mumekubali. Sasa sisi tuko na shida gani? Ile tunawaambia tu ni muharakishe. Sisi timu yetu iko tayari, timu yenu bado iko nusu. Wengine wanasema sijui watakuja, wengine sijui watabaki namna gani.
Water and Irrigation Cabinet Secretary Eugene Wamalwa said efforts to revive the collapsed Pan Paper Mills was on course.
Hapa Webuye tayari kazi inaendelea huko usiku na mchana kufufua kiwanda cha Pan Paper, na tarehe 30 mwezi Agosti tunaomba ya kwamba wewe na Mheshimiwa Rais muje hapa.
The key message by leaders from Nyeri and Bungoma counties was the need to foster peace and unity in the country. Patrick Amimo, KTN News.